Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo jana alikuwa akilihutubia bunge lake la nchi yake ya Urusi. Katika mazungumzo yake aliweza kukaririwa akiyaonya mataifa ya Ulaya, yani akimaanisha mataifa yote ya NATO pamoja na Marekani, kuhusiana na uvamizi wanaopanga dhidi ya Iran. Huku akiwa mtendaji mkuu ni Israel na ambaye ni waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu. Rais wa Urusi alisema Moscow haitokubali kuona mshirika wake Iran akipigwa na kuangamizwa. Anasema vita vya Iran vitakuwa ni vita vya Russia ama vita vya Moscow. Amesema hatutokubali kuona Irani ikiangamizwa peke yake. Hatutokubali kuona watu wabaya wakivamia taifa la Iran. Hatutokubali kuona watu wasiojali haki za binadamu wakiamua kuingia Irani na kuangamiza na kuua maelfu ya watu kwa kile wanachokiita ni ugaidi wa Iran, ile hali wao ndio walioanza na uchokozi wa kuishambulia na kuwaua viongozi wa Iran. Amesema jumuiya ya Umoja wa Kimataifa imekuwa ni jumuiya isiyojali haki za binadamu na imekuwa ni jumuiya ya kutetea upande mmoja tu, upande unaohusiana na maslahi ya Marekani na Ulaya. Anasema kile kilichofanywa na Israeli kwa Iran ni uharibifu na ni kinyume cha haki za binadamu kuingia katika taifa la Iran na kuua viongozi wa Iran. Anasema chochote kitakachofanywa na Benjamin Netanyahu kuishambulia Iran kitachukuliwa kama ni kitendo cha kigaidi na washirika wake Moscow hatutokubali, tutaingia vitani kuweza kupambana na kuisaidia Iran na washirika wetu wote katika vita vyote dhidi ya maadui zetu wakubwa katika ulimwengu huo. Na pia amemwonya Marekani pamoja na NATO kwa kile wanachokifanya kuisupport Israel kwa kutumia silaha na vifaru na majeshi mbalimbali. Ukumbuke kwamba Ufaransa tayari amekwisha kutuma silaha zake nzito katika taifa la Israel. Marekani halikadhalika ametuma pamoja na majeshi na vifaa vya kusaidia kuzuia mabomu katika taifa hilo la Israel. Hali kwa sasa inaonekana kuwa si shwari kabisa, na hii pengine inaweza kuleta vita vikubwa vya dunia ambavyo muda wowote kuanzia sasa vinaweza kuanza.